Ambao unakwenda kufanyika, kwanza kabisa ni fahari kwetu sisi wa Tanzania kwa sababu unafanyika hapa nyumbani kwetu. Sisi wa Tanzania tunastahili kwanza kujivunia uwepo wa hayo mataifa yatakayokuja, kwa sababu itafungua fursa nyingi kwa Watanzania, hasa sisi waigizaji. Tunaweza tukapata casting kwenda sisi kufanya kazi huko, au sisi tukachukua wao kufanya kazi huko. Pia kama serikali au kama nchi, kwa sababu wageni ni wengi watakaokuja, vipato katika serikali kitaongezeka kwa sababu wageni watalala kwenye hoteli zetu, serikali itapata kodi, wajasiriamali watauza vitu vyao, serikali itapata kodi na vitu vingine vya jinsi hiyo. Lakini vile kina dada zetu nao watapata wachumba.
Sawa, mbali ya kupata wachumba, lakini pia mbali ya kupata kipato, ningependa kujua, tunazungumzia utamaduni, ningependa kujua mmeandaa kitu gani ambacho kitakuwa ni unique kuonyesha kwamba huu ni utamaduni wa Kitanzania, yaani mtu akifika anasema yes, huu ni utamaduni.
Ndio.
Kitu gani ambacho mmekiandaa hapa?
Cha kwanza mavazi yetu. Siku hiyo ya utamaduni mimi sitavaa hivi nilivyovaa.
Kuna mavazi gani?
Nitavaa kwanza kabisa, nitavaa batiki ambayo chini nitashona, itakuwa kaptula mpaka hapa chini, itakuwa na ile ya Kimasai matairi, lakini pia itakuwa na kile kama kinguo fulani hapa juu, nitashusha na shanga.
Ina maana ni kwa wote mnavaa hivyo au ni kwa wewe tu?
Mimi kama mwenyekiti wa chama cha waigizaji Temeke, nahamasisha waigizaji wote wanaokaa Temeke wote waje kama mwenyekiti atakavyovaa kwa mavazi tofauti, sio kama nitakavyovaa mimi tu. Kwa hiyo kupitia hiyo watu wote watasema huyu ni Mtanzania. Lakini pia tutapiga ngoma zetu za Kizaramo. Tutacheza ngoma zetu za Kizaramo, tutaruka mambo ya Kinyakyusa, Kisukuma na Kimasai hali kadhalika.
Mimi nikushukuru sana. Au kuna la ziada unataka kuambia
Asante sana. Ala zaidi kabisa, wananchi tujitokeze.
kwa wingi au kwa uchache?
Tujitokeze kwa wingi, tuache kushangaa shangaa. Yaani sisi wa Tanzania ikitokea kitu tunasema yule ndo anaweza kufanya. Kwa nini wewe usifanye? Lazima wote tufanye, kwa sababu itakuwa ndani ya nchi yetu na sisi ndio wenye nchi hii. Hakuna mwingine yote na hatuna pa kwenda, hapa ndo kwetu. Kwa hiyo lazima tufanye kazi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.